Karibu tena mjuzi, tuendelee kuitazama sarafu ya mtandaoni baada ya sehemu ya kwanza kukuambia maana ya sarafu ya mtandaoni, lakini pia kukuambia aina ya sarafu za mtandaoni. Tuendelee kuichunguza na kuifahamu zaidi sarafu ya mtandaoni, na leo tuangalie mambo ambayo huamua bei ya sarafu ya mtandaoni. Bana, teknolojia ya blockchain ina athari pana katika uchumi wa dunia, ikiwa ni pamoja na matumizi yanayowezekana katika mikataba mahiri na katika uwanja wa mtandao wa vitu. Kwa vile sarafu za mtandaoni zilianzishwa katika muongo mmoja uliopita na haikuzingatiwa kama zabuni halali, yani legal tender, na hazipo chini ya nguvu ya masoko, yani market force, kama masoko mengine. Hii inamaanisha kwamba biashara katika sarafu ya mtandao si kama biashara ya masoko ya fedha iliyozoeleka. Kwa sababu hali ya kati ya sarafu za mtandaoni, yani centralized nature, uhamasishaji wa bei zao huathiriwa sana na mambo kama vile kutolewa kwa data, kutokuwa na uhakika wa kisiasa, yani political uncertainty, na mabadiliko ya kiwango cha riba. Kwa kuongezea, kwa sababu ni aina mpya ya chombo cha kifedha, sarafu za mtandaoni zina mali chache zinazohusiana na correlating asset ambazo zinaweza kuathiri harakati zao za bei. Hata hivyo, sarafu za mtandaoni zinaweza kuathiriwa na mambo kadhaa kama vile mabadiliko katika teknolojia ya blockchain na majaribio ya udhibiti ili kudhibiti kukubalika kwao na ufanyaji biashara katika masoko ya fedha. Kitu kingine ni sera na kanuni za serikali zinazotaka kupiga marufuku au kupunguza uuzaji wa sarafu za mtandaoni pia zinaweza kuathiri bei ya sarafu hizi za mtandaoni. Dosari zozote za usalama zinazofichuliwa na wadukuzi pia zinaathiri vibaya bei ya sarafu za mtandaoni. Sarafu za mtandaoni zinauzwaje? Ni swali jingine ambalo mjuzi unaweza ukajiuliza. Sarafu za mtandaoni zinauzwaje? Bana, sarafu za mtandaoni zinaweza kuuzwa kwa njia kadhaa. Njia ya kwanza ni kununua sarafu ya mtandaoni yenyewe, yani digital crypto coin, na kuiuza kupitia ubadilishanaji wa sarafu za mtandaoni, yani cryptocurrency exchange. Njia nyingine ya biashara ya sarafu ya mtandaoni ni kwa njia ya bidhaa za kifedha kama vile mikataba ya tofauti. Njia hii pia imepata umaarufu mkubwa katika miaka hivi karibuni, kwani inahusisha matumizi kidogo ya mtaji, huku wakati huo ikiwawezesha wafanyabiashara kukisia juu ya mienendo ya bei ya sarafu za mtandaoni bila kulazimika kuzimiliki sarafu hizo. Mara tu baada ya kuchagua sarafu za mtandaoni unayotaka kufanya nayo biashara, lazima kwanza uchague sehemu ya uza au nunua. Chaguzi yoyote utakayofanya itafungua dirisha la biashara. Kuanzia hapo unaweza kuchagua kiasi cha mikataba na uchague kama utatekeleza maagizo yoyote ya udhibiti wa hatari kama vile kukomesha biashara au kupata faida ambayo huamrishwa mara tu bei fulani inapofikiwa. Na mara baada ya kuwa tayari kufunga, unaweza kubofya kitufe cha kufunga, na hiyo ndivyo ambavyo biashara hii inafanyika kwenye mtandao. Je, biashara ya sarafu ya mtandaoni inakufaa? Ni swali ambalo unaweza ukaniuliza mimi. Acha nikupe maelezo machache, alafu mwisho wa siku wewe utaamua kama inakufaa ama haikufai. Bwana, sarafu ya mtandaoni ni aina ya biashara kama vile zilivyo biashara zingine za kifedha. Inahitaji uwe na maarifa, hicho ni kitu cha kwanza. Unahitaji kuwa na ujuzi, lakini pia unahitaji kuwa na mtaji ambao unaweza kuupata. Ikiwa ungependa kufanya biashara ya sarafu ya mtandaoni, unapaswa kwanza kuhakikisha kuwa una ujuzi, na hapa nazungumzia ujuzi wote kuhusiana na biashara hii ya sarafu za mtandaoni. Lakini pia uwe na uwezo unaofaa kuchanganua masoko, yani marketing analysis skills. Na kitu cha msingi na muhimu cha kukumbuka ni kwamba sarafu ya mtandaoni ni tete sana kuliko vitu vingine vilivyozoeleka kwenye biashara zetu katika masoko ya kawaida. Hivyo basi ni hatari zaidi kufanya biashara hii kuliko watu wengi wanavyozoea. Hali ni tete, inaweza kutoa fursa zaidi ya wewe kupata faida pindi bei inapopanda na wewe tayari unazimiliki hizo sarafu, lakini kumbuka pia unaweza kupata hasara ambayo ni kubwa kuliko kile ambacho umekiingiza pindi bei itakaposhuka, wakati wewe tayari unazo zile sarafu na soko likawa gumu kwako kwa sababu bei imeshuka na wewe ulizinunua kwa gharama kubwa. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, ni riski sana. Lakini cha mwisho nikwambie, kama unataka kufanya biashara hii, tafuta mtu mwenye ujuzi mkubwa hakupe maelezo hatua kwa hatua kwa ukaribu akiwa anakufuatilia. Ndivyo ambavyo unaweza ukapata matunda kutoka kwenye biashara hii. Mimi naitwa Laurent Fanuel. Makala hii imeandaliwa na Taji Nzogela, wote kutoka Ujuzikazi. Tutakutana hapa kwenye makala nyingine. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ujuzikazi. Lakini hakikisha pia una subscribe channel yetu hii ya YouTube ili uendelee kupata video nyingi nzuri za kujifunza na uendelee kuelimika mjuzi. Asante na kwaheri.